Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 9. Roho zao wenye haki wamo mkononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu waliowajinga walionekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao, na kusafiri kwao kutoka kwetu kuwa ni uharibifu wao. Bali wao wenyewe wamo katika amani, kwa sababu hata ikiwa waonavyo watu wanaadhibiwa, hata hivyo taraja lao limejaa kutokufa na kuishi, na wakiishi kustahimili kurudiwa kidogo, watapokea wingi wa mema. Kwa kuwa Mungu amewajaribu na kuwaona kuwa wamestahili, kama dhahabu katika tanuru aliwajaribu, akawakubali mithili ya kafara. Wakati wa kujiliwa kwao watang'aa, na kama vimulimuli katika mabua makavu watametameta. Watahukumu mataifa na kuwatawala kabila za watu, naye Bwana atawamiliki milele na milele. Wenye kumtumaini watafahamu yaliyo kweli, na waaminifu watakaa naye katika upendo, mradi neema na rehema zina wateule wake. Neno la Bwana.
Kando ya mito ya Babeli ndipo tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka kumbuka Sayuni. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka kumbuka Sayuni. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vinubi vyetu. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka kumbuka Sayuni. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka kumbuka Sayuni. Maana huko walituchukua mateka, walitaka tuwaimbie nyimbo za Sayuni. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka kumbuka Sayuni. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka kumbuka Sayuni.
Bwana awe Somo la Injili lilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi nanyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao hao waliokuwa wakienda kununua, bwana arusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye arusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, Amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana.